And let us share the word of God slowly in Acts,
Matendo 22,
Acts 22,
Matendo 22 mstari wa 8
Acts chapter 22, verse 8,
na tutafikisha mstari wa 10.
and we are going to read up to 10.
22, 8 mpaka 10.
Acts of Apostles, chapter 22, verse 8 to 10.
Ninasoma katika jina la Yesu.
We will read in the name of Jesus Christ.
Nikajibu, wewe u nani Bwana? Akaniambia, mimi ni Yesu Mnazareti ambaye wewe unaniudhi. 9. Na wale waliokuwa pamoja nami waliiona ile nuru, lakini hawakuisikia ile sauti ya yule aliyesema nami. 10. Nikasema, nifanye nini Bwana? Bwana akaniambia, simama uingie Dameski, na huko utaambiwa habari za mambo yote yaliyoamriwa uyafanye. Amen.
Let us read in English version. The Bible says, I asked, "Who are you, Lord?" The voice said, "I am Jesus from Nazareth, the one you are persecuting." The men who were with me did not understand the voice, but they saw the light. 10. I said, "What shall I do, Lord?" The Lord answered, "Get up and go into Damascus. There you will be told all that I have planned for you to do."
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kichwa tunakaa.
You may have a seat.
Kichwa cha mahubiri au mafundisho ya leo
The topic of our message for today,
sema, ukikutanana na Mungu inabidi ubadilike.
that when you face God, you have to change.
Kila aliyekutanana na Mungu
Everybody that meets with God
hakubakia vile vile.
was not remaining the same.
Amena.
Amen.
Hii ni usemi tunasikia ya mtu mmoja anayeitwa Sauli.
This is the story about someone called Saul.
Sauli ni nani?
Who is Saul?
Sauli ni Mwebrania,
He was an Hebrew,
alafu alinunua uraia wa Rumi.
and he gets Roman citizen.
Kwa sababu gani alinunua uraia wa Rumi?
And if he was able to buy a Roman citizen,
Kwa sababu wakati ule ni Warumi ambao walikuwa wanatawala, na kama ukitaka kuonekana kabisa uogopwe, uheshimiwe, unapasha kujifanya kuwa Mrumi.
is because at that time, It was the Roman that had power. And so if you want you to be known or to be giant, you have to be look like Romans.